Mwanamke anaangaliwa. Mimi nilienda China, nilimsukumiza mwanamke kwenye lift, nilijuta. Kumbe kamera zinaniona tulikuwa wawili ndani ya lift. We China niliomba misamaha yote.
Alikuwa na Kichina Mswahili mwenzako?
Kumbe wale wananiona. Bahati nzuri yeye alianza kunichokoza.
Alikuwa hajui kama Dotto mtoto wa Kinondoni.
Kumbe wale wanaenda na sheria. Tulivyoingia kwenye lifti alinisukumiza. Sawa. Nikamwafu kama Mungu, sijui kusoma kile, nilimuuliza why. Akanifanya hivi tena mikono. Kumbe wale wanaona. Na mimi sasa nikaona huyu kumbe ndo wale wale ashangedele. Kibao kimoja. Akazunguka kwenye lift dakika mbili naona hao. Vipi vipi, wakaweka ile kamera. Wakaona yeye alivyoanza kunichokoza. Ndio ilinisaidia vile. Achana naye mtu mjinga huyo bwana. Mjanja anakaga apartment chumba kaa chungu. Hivyo ona akiwa utakaa apartment chumba kaa chungu, kila unapangiwa. Ngoja mwenzio apande ghorofa naenda upande.
Ila Mwijaku aliwahi kuzungumza kwamba yeye ndio influencer wa kweli kwa sababu anapata hizo misha za kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo yeye anatakiwa kujiita influencer ila sio wewe. Au
Hemu ngoja. Unajua hapo umekuja umewataja kama maadui saba. Hemu hapa fuata ulichokifuata. Influencer ni Mungu duniani na Dotto Magari basi.
Mwijaku haingii.
Usinitajie watu wa nini wewe? Wewe ndio tutagombana. Usinitoe kwenye mudi. Msikage huko mkajishaua kwenye vikundi vyenu huko. Na maduka Sinza sio manne, sio na maduka Mbezi Mbichi, sio na maduka Kariakoo. Ya nini? Hayo maduka unauza nini? Uliokuwa na wewe si ndo anayo jirani yako. Wewe jitambueni wa shamba nyie. Mimi nakunyoosheni kila siku. Mnavimba na alia zenu za mikopo za kudunuliza kidogo kidogo, mkikaa kwenye foleni vichogo namna hii, makope kapa la nyumba Makeup zimwaganda kama bundi wa shamba nyote nakusemeni. Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje babu?
Waambie watulie mjomba.
Shamba nini? Usinifananishe na jirani yako wala na mwenzio. Nione unikatae, chukua time mshamba. Ukimwona mtu hata kama umemzidi kidogo kimaisha, mwite kwa adabu. Kaenda kukaa kwenye siti, mwite mhudumu. Bwana, kamsalimia rafiki yangu, mimi niko hapa. Lakini eti mtu ataja ingia, kapita huko kwenye meza, umeshika inkeni yako hiyo ile expire mwaka 2094, unaanza oya ni wasomi nyinyi. Mimi mwenyewe naweza, si unaona? Mdogo wangu anaosha hapa. Wewe unajiweza ujue. Hey, hata kama moja hii lakini nina power. Oya, kuna mtu anaweka kidogo kidogo kila siku anawekeza kwenye makampuni ili kitimia naye atembelee. Sasa mimi hata sijawahi kuwekeza, nimeichukua tu, nimetoka Ulaya nimelipia. Kwa nini nisivimbe? Acheni ushamba wasomi nyinyi. Tukikutana sehemu yoyote ya starehe, sehemu ya mikutano, mwite mtu kiadabu. Sawa? Eh bwana, habari yako za saizi, nakuona upo ndugu yangu, maisha yanaenda. Lakini wewe mtu unamuona hivi, wewe fulani, ah, wewe nguvu hizo umezipata wapi wewe? Ah, hemu acha bwana. Hata shambani kwako una nguvu hizo. Hemu acheni bwana wasomi. Ah, ndio maana kila siku ugomvi wetu hauishi. Haya, unaniita hivyo kimabavu mabavu. Una ulinzi wa nyumbani kwako wala ulinzi wa kanisani una wala hata ulinzi wa Mungu wa mwisho una. Baadaye tu unaniita wewe njoo. We, tuheshimiane msomi. Ni dharau kwenye maisha. Sawa, ukimkuta mtu sehemu yoyote mrespect. Ukimkuta kaingia sehemu mwache kwanza akakae akapumzike, unamtuma mhudumu, bwana msalimie yule. We mtu hajaingia tu kapita, umekaa tu na kibia chako, eh? Ulikiacha tangu juzi umekipitia leo tena unaanza kuleta mambo yako ya madoido ba. We fulani njoo, jiheshimu wewe. Sawa? Unaniita hivyo kwa kipi? Kwa hilo vieti lako la kuindia umelipaki nje. Mimi naona mavieti yote ya kuindia tu, ya mtu kalipaki nje. Mimi mtu nimemuona na Cadillac, nimemuona na Lexus. Sawa bwana? Eh? Ndio tutamuona huyu kidogo. Sasa unaendesha vieti kila mtu analo. Alafu bado unanivimbia ba. Acha bwana tuheshimiane. Unaona mimi kuna mtu anawekeza kama hii kidogo kidogo, anajinyima kula, anajiwekea mikakati, anaacha zinaa ndani ya miezi 6 ili afanikishe ndoto yake. Hii hapa milioni 45. Lakini mimi nimeinunua bila kuwekeza, bila nini, nimeagiza kutoka Ulaya, nimelipa. Kwa hiyo tuheshimiane. Sawa. Kuna mtu kama yeye mko naye ofisi moja, anawekeza kidogo kidogo, kila siku analeta 500,000, 50,000, 100,000. Anajiwekea katika ndoto. Dodoma hiyo Golden Fork. Tajiri huyu hapa mwenyewe. Ah, tajiri. Tajiri ndani ya Golden Fork Dodoma hiyo. Huyu ndo mfanyabiashara wa kwanza aliyoiweza Dodoma. Kwa sababu si unajua ofisi zake zote ni VIP official. Kikombe cha kahawa ndo yale mambo ya Masaki 40,000. Shauri zako. Yaani ukiishi Dodoma kama umeishi Masaki, mji mgumu. Mji mgumu, mji hauna ganji huu. Niko na tajiri mwenyewe mwenye Golden Fork zake. Huyu sasa ndo mwenyewe mkurugenzi. Big boss. Yaani hapa naongea na namba moja wa shamba nyinyi vichogo. Acheni maneno mtandaoni. Jamani, kwa wale watu wa staarabu, kwa wale watu wa Dodoma, wale watu Fudenke nani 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 wenye hadhi zao, Joeni Golden Foko kama kawaida ndani ya Dodoma. Tajiri nipe milioni unganisha. Nachukua milioni kwa tajiri hapa. Ndio maisha yangu Dotto Magari wa shamba. Huyu ndio tajiri mwenyewe mwenye Golden Foko wa shamba.
Ah, mimi si hesabu, nimezikata tu.
Haya, tajiri hajahesabu kakata hizi hapa.
Mimi si hesabu, nimekata.
Afu Dodoma ngumu, mgumu wewe mshamba hii hapa.
Eh, eh, eh.
Ndani ya Golden Foko niko na tajiri mwenyewe milioni hapa jua la saa 4 sijui saa 2 usiku. Saa hizi msomi sumienya miezi 6. Mashamba wasomi ndio maana mniwezi, vita yetu kubwa. Saa hizi mimi saa 2 usiku Dodoma nachukua milioni. Tajiri Mungu akuweke sana. Akupe maisha mazuri. Ya habibi, ya habibi.
Ya habibi.
Mushkal, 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 mushkal. Nenda kupata kombe cha kahawa, maisha yanaenda shamba. Oh, Dodoma haiwezi, wewe ndio haiwezi mshamba. Yaani Dodoma tunaweza wenyewe wakurunga. Huu mji kiboko, mji hauna ganji huu. Nyooka uchukue chako kihalali. Alafu sio nini?
Haya tajiri, karibu.
Mungu akuweke. Kimuonaga mtu katulia hivi kwenye maua Jumapili fulani mnamuona kama mtu fudenke hajielewi. Nimekaa na chapati zangu hapa za asubuhi. Nasubiri chai hapa ive, chai ive sijui ipikwe, nipate zangu machapati yangu ni ile jioni. Washamba rozi na kuumeni sana. Shauri zenu, si wenyewe tumepata tabu jue. Usione ghafla tu kwenye game. Tulikuwa tunalala barabarani, tunapiga debe, tunachukua vya watu. Chako nasema changu. Sinione sasa hivi game limebadilika babu, ukaniona kama vile oya. Hey, hizi line zimekuja kwa shida babu. Alafu si hatutegemeagi mtu wala hatuna nyuma mgongo wa mtu. Sisi wenyewe tuko front. Tunapiga kazi, tunakuwa wa kweli kwenye maisha mpaka tumejipata hivi. Sasa nyewe mmekuja ghafla tu kulikimbilia game, mnaanza kusumbua watu, mnaleta maneno maneno mitandaoni. Oya babu, usiniuzie uoga mimi. Shauri zangu mimi nakufuata hapo hapo ulipo. Mshamba eh. Alafu labda nikwambie Jumapili leo ukaniona babu nimekaa kwenye kimti, ukajua hizi labda chapati sijui za jioni au vitumbua. Mshamba eh. Ngoja nikuonyeshe. Mimi time yote mwenzio niko live, unaona? Nimetulia babu saizi. Kata mfuko wako wa vitumbua vya mchana hilo. Shamba eh. Mimi najielewa babu, alafu mimi oya. Babu uliza watu yule oya, niite hata maisha yake. Sawa. Wake wengi si mnapenda kuturudisha nyuma. Wewe ukimwona mtu yote nimepita, yani kama unaniogopa kunioji au vipi, muulize mtu wako wa jirani uliokaa naye karibu. Yule bwege vipi maisha yake? Shamba eh. Unaona babu saizi navaa vilaba na ng'aa. Wewe unanijua mimi vizuri wewe au unanisikia babu? Acheni kuniuzia uoga, masimu yenu tu uko wapi? Wewe ndo nikuulize kwa mimi sipajui nilipo, wewe niambie wewe nikufuate sasa hivi. Oya mshamba nyinyi wasomi nyinyi. Oya tena usisubutu shauri zako. Haya, wewe akanyage tu. Unaona mimi vipi babu? Au unaona mimi zobale? Oya babu, si ndo wa kwanza kwanza kutililisha katika mambo ya mtaani mtaani. Jiheshimu. Si tumetulia, tumemrudia Mungu wetu, tunaheshimu katiba ya nchi, tunaheshimu serikali, tunaheshimu jeshi la wananchi, tumetulia mtaani, tunafanya kazi zetu, tunakubali kutumwa. Hasa umekuja juzi tu na elimu yako dunia, laptop yako kutwa umeweka laptop makopani hapa, unajiona oya mshamba utaumia. Shauri zako. Haya, mimi nanyanyuka zangu weekend natafuta sehemu ya kutulia. Anaonisema asonisema mimi nitatumia naye tu. Alafu ndo tutajua akili zenu baadaye. Washamba nyinyi. Mimi si oya. Babu, mimi sikubaliki kila sehemu, ndio maana na maisha yangu oya. Wewe ushanikuta kwa nani mimi labda nimejipekecha kama unavyojipekecha jioni saa hizi. Eti mtu fulani kwa sehemu fulani ngoja niende. Mimi sijipekechi kwa mtu. Shamba, mimi na fight mwenyewe. Alafu mimi nayaweza babu. Yaani wewe uko na wenzio mpaka ujipange. Mimi jeshi la mtu mmoja. Shamba wewe.